Walimu wa shule ya sekondari Mazwi wamefanya sherehe ndogo kwa ajili ya kupongezana na kutoa zawadi kwa walimu ambao wanafunzi wamefanya vizuri katika masomo yao. Hayo yamejiri baada ya matokeo ya kidato cha 4 kutoka ya mtihani waliofanya mwaka jana Novemba 22, ambapo shule hiyo imeshika nafasi ya 5 katika mkoa wa Rukwa. Kati ya wanafunzi 333.
Division 1 zipo 20 kwa maana ya wasichana 6 na wa kiume wako 14. Division 2 zipo 26 na wavulana 29, jumla 55. Division 3 zipo 28 wasichana, wa kiume 38, jumla 66. Division 4 wa kike 99, wa kiume 70, jumla 169. Kwa haraka haraka imepelekea shule yetu kuweza kufanya vizuri ukipiga katika zile njia za GPA na kuangukia katika shule ya 5 katika mkoa wetu.
Na kama mkuu wa shule bado naendelea kuwasihi kwamba nguzo zetu zile zile imara, upendo, amani, ushirikiano na uwajibikaji tuendelee kufanya na tuendelee kuzifanyia kazi pasipo kubaguana kwa namna yoyote. Lakini hata haya matokeo chanya ambayo tunayaona leo hii, shule yetu inasababishwa sana na watumishi ambao wako ndani ya shule ya Mazwi Sekondari. Lakini pamoja na hili tuzidi kuipongeza pia serikali yetu kwa maana inaendelea kutujali kwa namna mbalimbali. Kama nilivyosema awali, haya matokeo pia yanachagizwa na majengo mbalimbali ambayo yameletwa na serikali yetu. Watoto wetu sasa wako comfortable, walimu wangu pia wako comfortable, mimi mwenyewe niko comfortable, shule yako kwa ujumla ipo comfortable kwa sababu ya mkono mzuri na uwajibikaji wa serikali yetu. Na sasa hizi tuna kidato cha 5 na cha 6. Hapa tunaendelea kuomba tu shule yetu iweze kupata walimu wa kutosha, lakini pia tuweze kujengewa mabweni ya kutosha, kwa sababu shule yetu bado ina changamoto hizo chache chache ambazo tukiziclear naamini itakuwa ni shule bora kwa taifa letu la Tanzania.
Nawashukuru sana na ninawapongeza sana, na ninatamani pia tuendelee kuwa hivi. Tunatamani tuwe na uongozi ambao ni shirikishi, uongozi ambao hatuogopani.
Lakini siri nyingine ya matokeo mazuri haya ya wanafunzi ni uwepo wao shuleni. Tunaamini wanafunzi wote wana akili, lakini kama shuleni hawatapatikana, mwalimu atashindwa kuwafundisha. Kwa hiyo tumeweka mkakati mzito sisi kama walimu wa shule ya sekondari Mazwi tukiongozwa na mkuu wetu wa shule wa kuhakikisha wanafunzi wote wanapatikana shuleni. Tunaamini wanafunzi wakipatikana shuleni, mwalimu ana uwezo wa kufundisha na wakaweza kufaulu mitihani yao. Kwa hiyo wanafunzi tunashukuru kwa wale wote waliofanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 wamefaulu kwa kiwango kikubwa.
Mei Abdul Mashirika ni mwalimu hapa Mazwi Sekondari. Mbinu kubwa ni ya kupewa motisha walimu, kwa hiyo utakuta inaibua ari ya kujituma, vile vile kuwa na masomo ya ziada baada ya muda wa kazi, walimu wanabaki, na hasa kwa yale masomo ambayo tunaona wanafunzi wanafanya vibaya, wanapewa nafasi zaidi.
Unajua, ufaulu mzuri pia umetokana na vyumba vizuri vya madarasa. Watoto sasa wamekuwa wanafurahi sana na wengi wamekuwa na mvuto hata wakuja shuleni, maana mtoto akiingia kwenye chumba anakuta kimekamilika, chini kina malumalu, floor yake, lakini pia madirisha mazuri. Kwa kweli niipongeze sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Mama Samia Suluhu kwa namna ambavyo anakwenda huku na huko kutafuta fedha na nyingi anazileta katika sekta ya elimu. Kwa kweli watoto wamekuwa wanahamasika sana, hasa baada ya kuona vyumba vimekuwa ni vizuri sana. Tunategemea hapo baadaye ufaulu utaongezeka, utakuwa mzuri zaidi.